Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, tunawashukuru sana wapenzi wetu wale ambao wanatufuatilia katika chaneli yetu hii mara kwa mara, kutupa sapota kwa namna moja ama nyingine. Tunawapenda sana, tunawashukuru sana, tunasema endelea kusubscribe na endelea kushare video zetu, kwani kuna faida nyingi sana tunakwenda kuzipata kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna watu mara nyingi wanatuma message kutaka nambari ya simu, yaonyesha wazi kuna baadhi ya watu video zetu hawaziangalii mpaka mwisho. Sasa tumeamua sasa hivi nambari tunaitoa mwanzoni kabisa mwa kipindi chetu. Mwenye maswali, mwenye maoni, basi anaweza akatuma message katika namba yetu hii ya Airtel 0788 90 51 51, ama katika Vodacom ni 0793 052 052. Hiyo ni namba ya kutuma message. Mada yetu ya leo inasema ndoto hizi nne ni za kweli, ni za kweli, lakini usimsimulie mtu. Ndoto hizi nne ni za kweli, lakini usimsimulie mtu. Na hii ni sehemu ya pili katika zile tafsiri za ndoto za kweli. Mara kwa mara ilikuwa tunaeleza sana zile mbaya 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 mbaya, lakini tukaona hapana, lazima tuzieleze zilizokuwa mbaya na tuzieleze zilizokuwa nzuri, zilizokuwa mbaya na zilizokuwa nzuri, ili mwanadamu aweze kujichunga nazo. Kama anaziota basi ajue jinsi gani ya kufanya, na kama zinamjia mara kwa mara basi aelekezwe namna gani anaweza akaepukana na shari kama hizo. Na kabla sijazileta hizi ndoto nne za kweli, ni kuombe ndugu yangu katika imani, hata siku moja usije ukadharau ndoto. Narudia, hata siku moja usije ukaidharau ndoto. Kama utakuwa umeiota ni ndoto alafu ikajirudia zaidi ya mara moja, mimi nakushauri tu mtafute mtu mwema, mtu mzuri ambao unafahamu huyu anaweza akanipa tafsiri iliyokuwa nzuri za sawa sawa, ili akupe tafsiri na ujue jinsi gani uweze kujihadhari, na kama ni nzuri basi dua gani uweze kusoma katika hiyo ndoto. Kibaya chake ni nini? Kibaya kama utamtafuta mtu mbaya alafu akakupa tafsiri mbaya, unaweza ukapata madhara makubwa sana. Hiyo nataka nikupe tanbihi katika hilo. Lakini jambo la pili, kabla sijaingia katika hizi ndoto, ni watangazie kwamba tarehe 25 ya mwezi huu wa sita tutakuwa na dua kubwa kabisa ya kufunga mwaka huu, kwa sababu Waislamu huu mwezi tuliokuwa nao sasa hivi ni mwezi wa 12, ina maana ikifika Muharram tunaingia mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo kuna dua ya kufunga mwaka. Dua hii tutafanya na watu 50 tu. Utaratibu wake itakuwaje? Basi tutapeana mbeleni huko kwamba utaratibu wake utakuwaje. Kwa hiyo wahi nafasi yako mapema katika dua hii, na wewe miongoni katika watu 50 katika dua hii ya kufunga mwaka. Twende sasa inshallah katika hizi ndoto nne ambazo leo tunakwenda kuziangalia na ni ndoto za kweli. Ya mwanzo kabisa hii aliota sahaba anaitwa Uthman ibn Mad'un. Huyo Uthman bin Mad'un alinyonya ziwa moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia yake ndefu na sina haja kueleza historia yake. Leo nataka nikupe ndoto zake, ndoto yake, na nichukue muda mfupi sana ili nisitafune sana bando lako. Hii ndoto aliota Uthman bin Mad'un, huyu aliota mbingu zinashuka, mbingu zinashuka alafu zinang'ang'aniana na ardhi, yani zinashuka zinafika mpaka kung'ang'aniana na ardhi. Ndio aliyoiota Uthman bin Mad'un. Hapana, aliota mbingu zinashuka, zinashuka chini, yeye anaziona zinashuka hivi, anaziona zinashuka zile mbingu zile, yani zinashuka mpaka zinakuja yani mpaka yeye anajikuta yuko ndani ya yale mawingu yale. Basi alipoiota hii haraka sana akamfata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamfata na kwenda kumuuliza tafsiri ili ampe tafsiri.
Mtume akamwambia ndoto yako hiyo ni kheri kwa mtu ambaye anaota mbingu zinashuka, basi maana kwamba kuna kheri kubwa sana mtu huyo itakuja itampata. Kwa hiyo hata wewe ukiota mbingu zinashuka bana ikajirudia zaidi ya mara mbili, tafsiri yake kuna kheri kubwa sana utakuja utaipata. Lakini ya pili hii aliota Nabiullahi Lut alayhi salam. Nabii Lut aliota mbingu na ardhi vimeng'ang'aniana, mbingu na ardhi vimekutana lakini vimeshikana. Alafu akamwota mke wake yuko katikati katika zile mbingu na ardhi ziliposhikana, mkewe yupo katikati. Na baada ya kuota ndoto hii, asubuhi yake ndo akaja wale malaika wajumbe kuja kumpa habari ya kuangamiza katika mji wake ule. Tafsiri yake hii ni nini? Tafsiri yake kama utaota wewe siku zote mbingu na ardhi zimeshikana, labda ukamuota mkeo yupo katikati ya ile sehemu, ama mke akaota mumewe yupo katikati. Tafsiri zake hapa ni mbili. Tafsiri ya kwanza, ndoto hii inaashiria kuna balaa linaweza likakufika, na balaa hili kuna jinsi unaweza ukafanya, unaweza ukaliepuka. Hiyo ya kwanza. Lakini pili, ukiota katika hali kama hiyo, basi mkeo ulomuota anakusaliti, ama kama kaota mwanamme, basi mumewe aliyemuota huyo anamsaliti. Sasa kuna dua yake hapa kusoma, inshallah ukinipigia nitakuelekeza dua gani uweze kusoma katika ndoto na mazingira kama hayo ya Nabiullahi Lut alayhi salam aliota ndoto hiyo. Hiyo ni ya pili. Hiyo ni ya pili. Hii ya pili kamate vizuri, hifadhi, kwa sababu ina mambo mengi sana katikati yake hapa hii ya pili. Kwa hiyo hifadhi vizuri ya pili, alafu baadaye utapokuja katika message basi tutakueleza vizuri hiyo ya pili. Ya tatu, ukiota unasikia adhana, unasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, na ikajirudia zaidi ya mara mbili unasikia adhana, basi tafsiri yake wewe uliota utakwenda hija, utakwenda kuhiji. Isipokuwa tu ndoto kama hii utaota alafu ukamfuata mtu ambaye anaweza kufasiri ndoto yako, basi lazima akuangalie wewe mwenyewe mazingira yako, alafu ndio akupe tafsiri ya ndoto hiyo, kwa sababu waliwahi kumwendea watu wawili mfasiri mkuu wa ndoto Muhammad bin Sirin. Mmoja akamwambia mimi nimeota nasikia adhana, na wa pili akaenda kumwambia nimeota nasikia adhana. Lakini mmoja akamwambia bwana wewe utakwenda hija, na huyo wa pili akamwambia wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Kwa hiyo wameota mmoja, lakini huyu kapewa tafsiri hii na huyu kapewa tafsiri hii. Maana yake ni kwamba yategemea wewe mwenyewe utakapokuja mazingira yako, mtu akakuangalia mazingira yako ndo anakupa tafsiri kulingana na mazingira ambayo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo tafsiri zake ndio hizo. Kwa hiyo hii ndoto ya ngapi? Ya tatu. Lakini ya nne, ukalala mfano alafu ukaota unasikia Qur'ani inasomwa, yaani umelala ukasikia Qur'ani inasomwa na ikajirudia zaidi ya mara mbili ama mara tatu, basi omba sana dua, kwa sababu kuna kheri kubwa sana inakuja katika nyumba yako na kuna nuru ambayo inakuja katika nyumba yako. Huwezi jua ni nuru ya aina gani, huwezi pengine ukaenda pengine ikawa utajiri au ikawa nuru ya aina, yani huwezi jua nuru ya aina gani. Kwa hiyo cha msingi sana ukiota ndoto kama hii na ikajirudia zaidi ya mara tatu, basi fanya sana adhkar, fanya sana dua, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kheri aiweke iwe karibu kwako. Kwa leo tuishie hapa, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba sitaki lile bando lako lingi. Tuishie hapa, tukutane katika sehemu ya tatu kwamba ndoto hizi ni za kweli, lakini usimsimulie mtu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.